Is restored in the judiciary.
Hayo yakijiri, mzee mmoja kutoka kaunti ya Uasin Gishu amewashangaza wengi kwa kusalimisha vifaa alivyotumia enzi zake katika sherehe za kunogesha ukeketaji nje ya afisi ya serikali ya kaunti ya Uasin Gishu. Benjamin Kipserem Latim ambaye alikuwa msaidizi wa ngariba katika eneo la North Rift amejitokeza rasmi na kusema kwamba ameamua kutupa jongoo na mti wake. Mwanahabari wetu Elvis Kosgei na maelezo zaidi.
Sere kingole king.
Kwamba mui huwa mwema ni msemo unaoana na kaida za huyu bwana ambaye alitikisa anga enzi zake kwa kunogesha kisu cha ngariba kilichowakeketa wasichana katika eneo zima la North Rift. Benjamin Kipserem almaarufu Chelele aliwaandaa wasichana kwa nyimbo, tenzi na miondoko ya aina yake kabla ya shughuli mahususi ya ukeketaji.
Kwani kweli sauti aye ngaka miaka neketile. Ngale ndekimwote tumdo kekurse oju. Kupkuraichu.
Ila kutokana na msukumo moyoni mwake uliochochewa na nafsi iliyomsaliti, ameamua kumtupa jongoo na mti wake.
Mimi ni mzee Suja, alikuwa anaimbisha wasichana wakati natayarishwa na wamama nyumbani. Mimi ndio nilikuwa nafaiza wasichana hii mavazi hapa. Alafu sasa wamama ndio tunaendea kiwanjani na kwenda imba. Kuisha kuimba ndio saa hiyo kumaliza kutayarisha msichana na naenda kwa bwana sasa.
Kando na uandazi wa ukeketaji, alikuwa fundi mahiri wa kuunda pombe haramu.
Hakuwa akiendaga kabla hajavaa hizi mavazi ambaye inaitwa koito. Hawakujagi kama huyu msichana. Sasa kwa hivyo mimi ni mzee nimejitokeza na nimejitokeza sasa yenyewe asili. Mimi nilikuwa naweka mtungi ya pombe kweli kweli. Sasa hiyo mambo sasa imepita wakati.
Kubwa zaidi ni kwamba baada ya Chelele kufikishwa katika eneo la karantini la Kaplelach majuma yaliyopita kwa misingi ya kuchapa mtindi, ni jambo lilochangia pakubwa yeye kuisalimisha nafsi yake.
Nikashikwa nikapelekwa quarantine. Nilikimbia na pombe nikajificha kuinama kwa shamba, kumbe mgongo naonekana mahindi bado kuwa mkubwa. Mimi nikapatikana nikashikwa nikapelekwa quarantine Kaplelach. Kufika quarantine Kaplelach huko nikasikia wenye wanaimba ngoma hii ya kanisa. Mimi nilikuwa nakaa chini nakataa, lakini nikaimba na kichwa namna hii. Saa kidogo nikaanza kuamka. Maneno yamekuwa mzuri.
Serikali ya kaunti ya Uasin Gishu ilikuwa tayari kumpokea kwa mikono miwili.
The county, we are recipients of traditional artifacts from Mzee Benjamin, who previously has been conducting traditional ceremonies for very many years.
Vifaa vya Chelele sasa vitatumika kama turathi ya kuwapa ukumbusho vizazi vinavyokuja dhidi ya hasara za ukeketaji. Elvis Kosgei, KTN News.